What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm here in Yala. We are still working on this amazing house. This is one of the houses that we have done in recent times that has been tough to our client. It is not that it is very tough, but it is just because our client was not ready, was not prepared for what came after him. But we thank God that he has stood the ground and we are here still working. The house is a mega 3-bedroom house, as you can see. Hiyo venye mnaona huko, hiyo ni 3-bedroom house. But considering the foundation of this place or the slope that we are on here, we were forced to introduce other rooms down here. Ukiangalia hapa, tuliintroduce other rooms here instead of doing backfilling. So sasa hii itakuwa ina act kama garage yake, alafu iko na guest room na iko na huko ndani ukiingia utaona iko na guest room, iko na garage ya gari mbili hapa, as you can see. So the house is here. I want to give you a tour ya huku juu, huku chini sasa nilishapeana in my first video, but also after tumetoa hizi supporting bars nitakuwa nawawekea mpate kuiona sawa sawa. So let's hebu ongea na client hapa Roger. Let's get to see the house that we are doing. It's amazing 3-bedroom house with a unique plan, different plan with other plans that we always have in different houses. But this one is going to be also one of the greatest houses. I want to give you a tour. Tulishafanya partitioning. The last time I was here, tukishamaliza partitioning, nilikuwa njaa ya ajabu, so I didn't make a video. Juu bana, hii kuongea sometimes you need energy, so I rushed to eat na nikamaliza kukula nikalala. Sasa nikaamuka kama usiku imefika. Sawa sawa. So this is our veranda. Now our 3-bedroom house is here. This is our veranda, as you can see. We have a mega sitting room here. This is a very spacious sitting room. Hii haina mchezo, iko na sitting room kubwa. And then on this side, as you can see, we have also dining. Hii nyumba inaenda kuwa kubwa. Maybe just to go around hivi muone. Hii si mnaona inaenda kuwa kubwa, nitaonyesha nikiwa huko mwisho. Look at this dining. Then look at this, it's complementing our sitting room. Look at that sitting room. And then I will come on this side, nianze na kitchen. Our corridor takes us to the kitchen and also master bedroom, but let's start with the kitchen. Look at that kitchen, also very spacious as you can see. And then we have a pantry here. Kiko hapa, ndio hiyo hapo. I am doing this, and in my next video I'll be giving people breakdown of this house, because I understand there is someone somewhere who is planning to build on a slope. Na hii maneno iko hapa inaweza mpata. Unajua hii ni slab tulifanya. Hii yenye mnaona pande hii, hii ni slab juu huko chini kuna sasa hizo marooms, ukiangalia kuna marooms huko. This is our laundry, as you can see. Our kitchen is here. Niende kwa master bedroom niwaonyeshe. I'll be giving breakdown of this house because I know the title will be shocking cost of a 3-bedroom house in Siaya. Sawa sawa, huku wanaita Siaya. Look at that. Hii ni master bedroom. Master bedroom hii ni kubwa kiasi cha haja. And haja simply means that mwenye anataka kuitumia ako na enough space. Look at that space, very spacious. And then it also have a complement here. Tutakuwa tunaweka hapa rear, kale ka balcony kadogo. Client anaweza kaa hapa akiwa anafanya kazi yake, anaangalia hizo cypress. Zikimshinda kuona, anaangalia ng'ambo ile, anaona utamu. Nature. Hapa sasa client akikuja, he will be coming to enjoy nature, nature in the village. In fact, I want to change the name of this house. I want to say mega village villa in the village. Hii sasa ni village villa. Mnaona hiyo maneno. Look at that bedroom, and then you come here, we have our walk-in closet. There it is. Look at it. Also very spacious, good enough for our client. And then tuko hapa na bathroom, bathroom yake ya ndani.
I know this is a house that we will all call dream of each and every one of us. Hakuna mtu hapo nje anatamani kujenga nyumba ndogo. Ni uwezo tu inafanya tunashindwa, lakini angalia hiyo nyumba venye inatoshana. Look, leo mafundi hawako hapa because we got a problem na material supply. Wale wanatuletea material wamedelay kidogo, sasa wamechelewesha, sijui quarry imekuwa na nini, so mawe ikaisha. But by tomorrow we'll be resuming with the work. But sasa hapa client lazima ujitolee, hasa mambo ya wanaita aje hii ya curing and everything. Jujua ikiwa hivi pia nayo ukuta inataka maji ya kutosha, haitaki shortcut. Sawa sawa. Haya, let's go, let's go. Hapa tunaingia niwaonyeshe tu this other wing. This other wing is also amazing. As you come here, we have first bedroom here. This is our first bedroom. Look at it, also very spacious, iko kubwa vizuri, tamu. And then I come on this side niwaonyeshe, we have a prayer room here. We have our prayer room here. Look at that, also prayer room, very spacious. And then here we have these two washroom, yani toilet na bathroom ziko hapa, our clients preferred. Hii yenye iko split. And then here we have our second bedroom, which is also spacious as you can see. Hii ni kubwa sana, eh? Sawa sawa. Now there is one thing that most people always ask: what is the cost of 3-bedroom house? And I always tell them this, I always answer this: there is no way I'm going to give you the cost of a 3-bedroom house. I need to show you a house and tell you that this house has costed this much. That way I'll be helping you. Because look at this house. Client, mali client yeye ako saa hii. Yeye anajua amejenga a 3-bedroom house, si ndio? Lakini nyinyi ndugu zangu niwaulize, mimi nataka mkuje na mimi. Client mali yeye ako anaikaa, yeye anajua amejenga nyumba ya 3 bedroom. But I want to ask you a question. Nataka tuhesabu na nyinyi, mniambie hiyo ni 3 bedroom ya wapi? Sawa sawa. This is the veranda entry porch. This is the sitting room. Look at this sitting room. Unajua hii sitting room kuna mtu atakuwa ametoa ndani bedroom zake mbili na ka sitting room. Sawa sawa. And then we have a dining here. This is our dining. Haya, we come on this wing, tuko na first bedroom here. Look at this first bedroom. Here it is. And then we have prayer room. Unaona ni 3 bedroom but iko na prayer room inatoshana na bedroom ya ile nyumba ya mama najenga home. Alafu tuko na hizi washroom hii na hii split. You know when the moment you split them like this, cost inaongezeka. So mnaona mawe zinahitajika hapa katikati, zinanunuliwa pesa. Tuhesabu tu mawe na nyinyi ili watu waanze kujua 1 2 3 4 5 6 and then 1 2 3 4 5 6 7, si ndio? So ni 7 typical, that is 7 times 11, that is 77. 77 ni hii ukuta tu peke yake, hii yenye imesplit. 77 nikimultiply na mawe venye inakuja 65. Sina simu, mwalimu wangu wa maths naye alienda na simu yangu, lakini calculator. Lakini ona 7 times 7, 7 times 77, haka ukuta kamechukua mawe 77. So unaona imeshaongeza cost tayari because 77 times 65 ukicheza inaingia over 1000, si ni pesa, si ndio? Ama tufanye tu 70 times 70 times 60 ni over 5000. Hata si hiyo yenyewe nawaambia ni over 5000 Kenya shillings, because 6 times 7 is giving us 4200 na kuna hiyo vitu zingine. So unaona 5000 ni mawe, unanunua simiti, unanunua mchanga, unanunua nini. So the cost of any house depends on the size of that house, number one. Number two, the number of rooms that are involved in that house, because it is the number of rooms that will give us the size. Sawa sawa. Unaona tukirudi huku tuko na master. Ona hii master. Hii master, hii ni sitting room ama master. But still si ni 3 bedroom, wewe utakataa. Alafu tuko na walk-in closet. This walk-in closet comes With their own cost zenye sasa tunaongezanga. So if we say a standard 3-bedroom house is going to cost you 4 million or 3.5 million in Kenya, wewe usibebe hiyo pesa na ulete nyumba kama hii unataka ujengewe na same amount, because if our client can give us eulogy, haitwangi eulogy, inaitwaje hii kitu mnapeananga church? Hii kitu tunapeananga church inaitwaje? Ushuhuda. If our client can give ushuhuda, you will realize that so far, considering hii ni slab na imekorogewa kule chini, haki ya Mungu, mimi nawaambia sasa nishatumia over 2.5 M kwa sababu umetengeneza hiyo slab hivyo yote, umerun from here to this side, umenunua hizi mawe, umenunua kila kitu, chuma, nini, mchanga. It's around 2.5 million Kenya shillings. Sawa sawa. So we are all agreeing that the cost of any house depend on the size, depend on the number of rooms, depends also on the material cost, because they differ. You have seen me calculating with 65. We have someone somewhere, yeye mawe yake ananunua na 40 bob. Different 25 shillings. So 25 shillings, na unaona kama hii nyumba we need 5000 machine cut stones. Na different ni 25 bob. So 25 times 5000, hiyo inakupatia pesa ngapi? Acha nipige hesabu ya haraka. 25 times 5 ni 125. So unaona tofauti ya 125,000 inakuja tu, na hiyo ni mawe peke yake, vitu zingine hatujaangalia. So let's all agree that it's amazing to start this journey, but we have some of these realities that we need to agree. Building 3-bedroom house will cost you as low as 2.5 million Kenya shillings. To completion, umemaliza. But now the question that you need to answer ni nyumba aina gani hii inajengwa na 2.5 million Kenya shillings? What are the sizes? What is the size of the sitting room? What is the size of bedrooms? What is the size of dining? Does it have a walk-in closet? Does it have nini? So sisi tukiwa tunaongelesha watu hapa, tunajaribu tu kuambia safari ya ujenzi ni lazima tukubali iko na uzito fulani, lakini pia si kitu ya kuogopa, kwa sababu sasa ona hapa nasema hapa unataka mawe kidogo tu 5000 machine cut stones, foundation stones hata tusiongelee, but 5000 foundation stones. So unaweza nunua hiyo mawe uweke, tena upate pesa kidogo ununue foundation stones uweke. By the way, ukishanunua mawe ile foundation stones na machine cut stones, kujenga itakuja automatic and it will be very easy. I have tried and you have all seen. Saini mabati tu na ngoja. Good people, up to that I say thank you. Thank you to our client for giving us this opportunity. This is one of the best houses that we are doing, and we will be seeing the results very soon. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.